Mashabiki tuko wengi hapa. Sio mimi tu wa Yanga, japokuwa wengine wamejificha, lakini tuko wengi sana.
Kwa nini sasa wanajificha?
Ni mioyo yao, kwa sababu mioyo yao si ya kiupenda mpira, kwa sababu kiupenda mpira hujifichi.
Au timu yao haiwaridhishi kujinadi?
Hilo nalo linachangia, kwa sababu ili timu wa kunadi lazima timu ifanye vizuri. Hata wenzetu hawa wote wanaoona wanazunguka, wanatamba vifaa vyao kutokana na mfumo mzuri wa timu inapofanya vizuri. Hilo la msingi sana hilo.
Wanasema kwamba Yanga sasa hivi hata aletewe nani, wao kwao kama vile ni njia ya mazoezi tu.
Hebu rudia tena swali lako.
Wanasema Yanga ndio timu kubwa sasa hivi, hata waletewe nani, timu gani ambayo wewe unaiogopa? Yaani wao wachomoki kwao.
Kimfumo au kimtazamo, kusema kweli Yanga ndio timu kubwa kwa sababu ya miaka mingi. Ila kwa upande mwingine ukija kuangalia Yanga inakosa bahati moja, kuto kupata viongozi wanaojua mpira. Na hili lipo hata kwa Mwenyezi Mungu, anakuambia kwamba hawezi akakunyima vyote akakupa vyote, hapana. Kiicha atakupa, hiki atakunyima. Yanga ni timu ambayo ni kubwa, ina kila kitu, lakini haijapata bahati ya kupata viongozi weledi. Kwa mfano kama mdau mmoja aliyotoka hapa alizungumza, alitutukana vizuri tu kwamba hata ule msimu wa 2000 na ngapi wakati Yanga inachukua ubingwa mara tatu mfululizo, tunatoka kila ubingwa tunaingia shirikisho. Tungekuwa na viongozi bora wa kujipanga, kile ndio kipindi ambacho sisi tulitakiwa tuchukue ubingwa au la sha tufike hata nusu finali, lakini mwisho wa siku tukaishia tulipoishia.
Bwana Mtani ana mchezo, ameweza kuvuka hatua ya makundi na ameingia katika hatua ya robo finali. Hatua ya kwanza ameshacheza hapa hapa nyumbani dhidi ya Orlando Pirates, lakini pia ana mchezo mbele yake ugenini South Africa dhidi ya Orlando Pirates. Neno lako lipi ukiwa kama mtani wa jadi kuelekea Simba Sports Club?
Kwanza naomba ndugu mtangazaji, neno la mtani ulitoe, tuliweke kwamba sisi ni wapinzani wa jadi. Sio watani. Watani ni Mzaramo na Mnyamwezi. Hilo ndio linafahamika. Sisi ni wapinzani wa jadi na upinzani wetu uko pale ndani ya dakika 90. Kwa upande mwingine mimi nampa pongezi sana, nampa hongera sana huko anakokwenda afanye vizuri. Kwanza ataweka ramani ya soka katika Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla. Si ndio hiyo? Haya mengine yatafuata baada ya, na sisi tutajifunza. Unajua siku zote kwamba ukitaka maendeleo lazima muone wivu ndugu yako. Kweli si kweli? Sasa mwenzetu amefikia ile rekodi ambayo sisi tulishia mwaka 98 kwamba kwenye makundi. Mwenzetu kaingia kwenye robo, kaingia tena kwenye robo na sasa hivi yuko kwenye robo shirikisho. Kwa hiyo na maana na sisi lazima vichwa vituume, viongozi wetu na viongozi wangu na wasii na wao wajipange. Waache kuchukua wachezaji ili mradi wachezaji, hapana, wachukue wachezaji ambao watakuja kuipa mafanikio klabu ya Yanga. Kama huyo msemaji wao alivyosema kwamba katika ukanda wa Afrika Mashariki ni klabu ambayo ndio ya kwanza itakayochukua kikombe. Huwezi ukachukua kikombe bila kuwa na wachezaji bora. Lazima uwe na wachezaji bora wanaopambana, wanaojua mpira, ndio utachukua hiki kikombe. Vinginevyo itakuwa ni hadithi tu mpaka Yesu anarudi.
Kwa hiyo Yanga hawataweza kuchukua kwa kikombe.
Kama wasipojipanga kuchukua kikombe ni nadra sana. Lazima ujipange, ujue mpira ni nini. Mpira sio mchezo wa karata useme kwamba unaficha dume. Kweli si kweli, mpira ni mchezo wa wazi. Wachezaji waonekane, vyombo vya habari vitaonekana, utapata ufadhili bora, utakuwa na timu iliyokuwa bora, utaingia robo finali, nusu finali, utachukua kikombe. Hilo ndio la msingi ambalo mimi nawasihi wana Yanga wenzangu, viongozi wangu wajipange. Au sio? Tuache ule mpira wa bla bla. Mfano kesho tuna mechi na Namungo. Hiki kikombe naona tayari tukishakichukua, kwa sababu Simba akifika nusu finali akili yake yote haitakuwa tena kwenye ligi kuu. Yeye itakuwa kwenye finali. Kweli si kweli? Kwa hiyo sisi tutachukua ubingwa kirahisi tu. Sasa tunakwenda kule, tunaenda kufanya nini? Tusende kushiriki, twende kupambana. Sijui mnaelewa ndugu mtangazaji. Nafikiri hili kila siku mimi nalizungumza kwenye media. Ili mradi viongozi wetu wakae wafikirie nini cha kufanya sasa hivi. Kwa nini mwenzetu amefanya hivi? Kwa sababu mpira una option mbili, kuweka rekodi na kuvunja rekodi. Wenzetu tuliweka rekodi wameivunja, na sisi tulifikia rekodi yao. Tuivunje robo finali. Kama wataisha robo finali basi sisi twende mpaka finali ili na wao vichwa viwaume. Sawa ndugu mtangazaji?
Nimekuelewa. Sasa hapo hapo nataka tugusie hivi mpaka dakika hii ligi ilipofikia, kuna sababu nyingine ya kujadili ama kutafuta nani atakuwa mshindi wa ligi kuu hapa nchini kwetu?
Hayo ni matokeo ambayo mpira ni dakika 90 anachezwa na kila mechi bado kuna mechi 11 katika uelewa wangu. Pambana. Huenda ukawa vile vile pamoja kwamba tunaongoza ligi lakini mwisho wa siku tukaangukia sehemu mbaya. Maana tunaweza kujikuta umeongoza ligi mwisho wa siku bingwa anakuja kuona mtu mwingine. Pambana, usijiamini sana. Na siku zote unapotaka kumtafuta adui yako usipige kelele. Hata Simba kuna mnyama fulani anaitwa Simba, yule wa polini, sio yule Simba mkia, Simba wa polini akitaka kuinda yule anaenda kimya kimya. Lakini ukimpigia kelele yeye sijui mae hivi na hivi, mwenzie adui yako anajipanga. Kwa mfano kazi unacheza na timu Namungo. Kiuhalisia ni timu ndogo sana, lakini kimchezo ni timu kubwa kwa sababu hakuna katika mchezo timu ndogo.
Sasa tunatakiwa tujipange, tunafanyaje? Viongozi wawajenge kisaikolojia wachezaji wao, twende uwanjani tujipange ili tupate matokeo, tujiwekee nafasi ya kuchukua ubingwa. Sawa, mnaelewa ndugu mtangazaji?
Ya, mimi nimekuelewa, lakini pia tukirudi kwenye upande ule ule wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo mnyama ndo mpaka sasa hivi bado anawakilisha, mimi nataka nijue mkiwa kama mashabiki wa Yanga ama ukiwa kama mwakilishi wa mashabiki wote wa Yanga, neno lako lipi pendwa kabisa kuelekea mchezo huo wa mmesema wanani wako watani wa jadi ama wapinzani wa jadi Simba Sports Club?
Narudia tena kauli yangu. Nafikiri mtangazaji lazima unielewe. Mimi binafsi nawatakia kila laheri wapate mafanikio Simba. Wakishapata mafanikio wale watajisahau wale, hawatakurudi tena kujipambana huku. Kwa hiyo sisi tutachukua ubingwa kirahisi tu. Kweli si kweli? Lakini usimchukie mwenzio kwa sababu pamoja kwamba yeye atachukua ubingwa, sawa, atatutukana mitaani na nini, lakini pia ataitangaza nchi yetu, itaingia kwenye ramani ya soka. Kwa mfano kama sasa hivi, hebu angalia, ukienda kokote inazungumziwa Tanzania team Simba. Kwa nini siku zote iwe team Simba? Inataka na sisi izungumziwe Tanzania timu Yanga. Sio, umeelewa? Hicho ndio kilio changu. Kwa sababu mafanikio ya miaka hivi karibuni aliyopata Simba, sisi bado. Nakumbuka mwaka jana tunacheza, wakati tunaanza haya mashindano sisi tulianza kila ubingwa na wenzetu walianza kila ubingwa. Tulitolewa mapema kutokana na viongozi wetu kujisahau. Waliangalia zaidi siku ya wananchi kuliko kujipanga katika usajili, kutafuta vibali vya wachezaji ili tuwaende wakapambane. Nigeria ni nchi ya tatu katika ubora wa soka la Afrika, kuanzia ngazi ya vilabu mpaka timu ya taifa. Leo tunapambana na Tanzania ambayo kwenye ramani ya mpira naweza kusema sijui tuko wa 40 sijui wa 29. Kweli si kweli? Lakini ile timu imekuja tumecheza nayo hapa, wametufunga goli moja. Kule wametufunga goli moja. Ina maana timu yetu ingejipanga vizuri, viongozi wangejipanga, tungefanya usajili ulio bora. Huenda sasa hizi na sisi tupo katika shirikisho. Sijui umeelewa ndugu mtangazaji?
Nimekuelewa. Kwa hiyo nataka kusema utofauti wa Yanga ya msimu huu na Yanga ya msimu uliopita ni viongozi tu.
Hoja yangu ya msingi ndio hiyo, viongozi hawajipangi katika kupambana, kwa sababu ili ukitaka kupata mafanikio ujipange. Kwa sababu kuna kupambana kwa njia nyingi, kujipanga kwa njia nyingi, kwenye usajili, kila kitu yani, kwenye mipango endelevu ya kutafuta ushindi. Ushindi unatafutwa nje na ndani, sio bla bla tu. Na siku zote unapotaka kumtafuta adui yako, unakaa kimya, unaenda taratibu. Akishtukia huyu hapa umemkamata, umempiga goli. Ndio mpira unavyochezwa. Mpira sio mchezo wa karate na bwana na Mungu. Nenda Kigamboni sasa hivi kaangalie ule ulinzi ulioko kule. Haingii mwandishi wa habari kule wala haingii mshabiki. Sasa ule sio mpira. Mpira ni mchezo wa wazi. Zamani nikukumbusha kisa kimoja. Zamani ilikuwa Yanga inafanya mazoezi pale Kaunda. Washabiki tunakwenda pale. Viongozi wanakuja na wachezaji, akiwepo meneja wa kipindi kile akiwepo Mohamed Binda. Sijui kipindi hicho shazaliwa ndugu mtangazaji. Mpira na kweli Yanga ilikuwa inafanya vizuri tu. Lakini sasa hivi Yanga imekuwa kama vile alimasi, kuiona Yanga kama alimasi. Kuanzia kwenye mazoezi, penginevyo uisubiri kwenye mechi. Mchezaji anasajiliwa kimya kimya. Hii inakuwa ni ngumu sana katika utamaduni wa mpira. Kweli si kweli ndugu mtangazaji?
Nashukuru sana shabiki wa Yanga huyo kindakindaki ambaye ameongea ya kwake hapo, kulingana na kwanza kabisa kubwa ameongelea mchezo wa Namungo, lakini pia ameongelea kombe la shirikisho barani Afrika ambapo amemzungumzia nini mpinzani wake wa jadi kwa maelezo yake anasema si mtani tena.